Serikali kupitia Wizara ya Afya imejipanga kuanza ujenzi na ukarabati wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kwa kuanzia na jengo la wodi ya mama na mtoto kabla mwezi Mei mwaka huu ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za uzazi wa mama na mtoto na kuwa katika muonekano mpya. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Afya Jenista Mhagama jana Februari 22, 2025 alipofanya ziara katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, ambapo ametumia fursa hiyo kuihamasisha jamii ya mkoa huo kujitokeza kumpokea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake mkoani humo.
Tutakuwa na kazi ya kuzindua hospitali ya wilaya. Kwa kweli serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, sekta yetu ya afya imepewa kipaumbele. Zaidi ya trilioni 8 zimeshawekezwa katika kipindi hiki kifupi, lakini ni pamoja na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hata changamoto hii ya majengo tumekwisha kuiona, na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwangu tuhakikishe tunaanza kubadilisha sura ya RRH hapa Bombo Tanga, na kazi ya kwanza itakuwa ni kuendelea kumwangalia mama mzazi na kwenda kujenga ile maternity complex. Ni jengo ambalo litakuwa na huduma zote fungamanishi. Kama ni masuala ya upasuaji yatafanyika humo humo, kama ni vipimo vya mionzi na vipimo vingine vyote vitafanyika humo humo, maabara na kila kitu. Na kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuhakikisha tunaendelea kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua kadiri iwezekanavyo. Tumetoka 556 sasa tumefika 104, lakini tungeitamani hospitali yetu ya mkoa hapa iendelee kuongoza katika kuhakikisha tunaondoa kabisa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, na ndio maana Mheshimiwa Rais alinituma nihakikishe fedha hiyo inafika na kabla ya mwezi wa 5 wa 6 mradi huo uwe umekwisha kuanza. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Wanatanga kwamba Bombo Tanga, hospitali yetu ya mkoa ni kipaumbele kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwahamasishe tu Wanatanga tujitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais wetu, na hasa kwa uwezo aliouonyesha wa kusimamia miundombinu ya utoaji wa huduma za tiba. Amefanya kazi kubwa sana. Afya ndio usalama wetu, afya ndio maendeleo yetu Wanatanga, afya ndio ulinzi wa mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kujitokeza kuja kuonana naye, kumshangilia, kumshukuru kwa kazi hii kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya afya ndani ya mkoa mzima wa Tanga.